Tusiinterfere na investigations. Wakati nilisikia haya maneno, niliamua kama gavana na kama familia ya kwamba we remain silent, tusiongee kabisa mpaka hii maneno ifike mwisho na mpaka investigators wamalize kazi yao. I'm so happy today ya kwamba the DCI wamemaliza kazi na wameamua kucharge watu wawili, na kuanzia leo, maana wamemaliza kuinvestigate na hatuja interfere na investigation. Sasa mpira uko upande wetu kurudisha na kusema tunayoyajua. Kitu ya kwanza kwa hii investigation ambayo inaendelea, tuliona wafuasi wakiongozwa na mjumbe Rendikili na wafuasi wa CS Mithika na wengine wakizunguka Meru mzima wakisema ya kwamba Sniper siku ya kwanza alipopigiwa simu aliambiwa anaitwa na gavana. Nauliza hivi, gavana gani mujinga atatumana aseme mtu aitwa kwake na akijua huyo mtu anaenda kufa? Number 2, hiyo ripoti ilipotoka wakasema ya kwamba Sniper aliitwa kwa gavana. Nauliza kitengo cha DCI, mulikuwa wapi mpaka more than 30 days ndio mkafika kwa governor's residence? Na mlipofika kwa governor's residence, kama kitengo ambacho kinastahili kuchunguza, mlichukua CCTV, vitu ambazo ni za CCTV cameras, mkachukua kila kitu ambacho mliona kinahitajika katika upelelezi wenu. Up to date, mbona hamjatuambia mlipata nini kwa gavana?
Yes. Watuambie.
Mlibeba cameras ama hizo machines zote, hakuna mtu aliwazuia. Nikasema mfunguliwe mpaka hata bedroom. Nataka kuuliza kama gavana, mlipata nini? Na mlikuja mkaweka makaratasi na vitambaa vya yellow kila kona, kumaanisha ya kwamba hii ni crime scene. Ofisi ama governor's residence ni crime scene. Mliweka hizo vitambaa zote, alafu sasa tumemaliza wiki kama tatu na hamjasema mmepata habari gani. Familia yangu pia inahitaji haki, inahitaji justice. Mumepeana leseni ya watu kutoka nje kwa mikutano hapa na pale, wakizungusha maiti ati kwamba gavana ndiye ameua. Nyinyi kama DCI, kuna haja gani ya kuzunguka na masubaru huku na kuna watu wanajua yule aliua mtu? Mbona mwende kumchukua waambie ukweli?
Yes.
Kama gavana wa Meru nilisema sitaongea wakati uchunguzi ulikuwa unaendelea, lakini sasa ni wakati wetu wa kuongea. Number 2, mulikuja hapa tena mkabeba simu za wafanyikazi wangu wote mpaka ya huyu mtoto mkabeba, mkaandikisha statement mpaka ya huyu mtoto. Mumepata nini kwa simu zao? Mkachukua simu ya mfanyikazi wangu anayenipikia chakula, mkachukua simu ya mtu ambaye anafagia hapa, mkabeba vitu ambavyo mlikuwa mnahitaji. Mbona mna update mambo nusu nusu? Mnapaswa kutuambia kupitia hizi simu tumepata hii na hii na hii, kupitia hii na hii tumepata uchunguzi namna hii. Mimi kama governor nataka kuprotect integrity ya ofisi yangu. Nataka uchunguzi mlioufanya, kwa sababu leo mmecharge watu, mmeamua kucharge watu. Mtoe kwa uwazi kwa media, mlipata nini kwa governor's residence. Simu yangu ndio ilikuwa ya kwanza kufanyiwa uchunguzi na ilipeanwa na court order, order ikapeanwa ya kwamba simu yangu ichunguzwe. Mlipata nini kwa simu ya governor? Hiyo ndio maneno tunataka kujua, kama kweli kuna uchunguzi wa ukweli unafanywa. Lakini nataka kutangazia dunia ya kwamba uchunguzi umejaa siasa tupu. Siasa tupu. Na hatutanyamaza, tutataja watu kwa majina. Huyu mtu ambaye ni mshtakiwa the key suspect mkuu ambaye ni Supu, mnahitaji kuangalia mtu mmoja tu wa governor mwenye alipigia simu ama wengine wengi ambaye pia aliwapigia simu.
Kwani Supu alipigia tu ndugu yangu simu? Hakuna mtu mwingine alipigia simu siku hiyo? Ndio mbebe kijana ati mseme ati kwa sababu Supu alimpigia simu you want to charge him. Wale ambao wamewasukuma kisiasa kwa sababu mnasema ya kwamba mmepewa pressure, political pressure. Wenye wamepatia nyinyi political pressure wapatie nyinyi ushahidi. Maana tutahitaji haki kwa kijana wetu, ninahitaji haki kama familia yangu. Huyu mshtakiwa, kama vile First Gentleman amesema, mwenye alikuwa anamtorosha ni DMK Kiogora, ameandika statement. Huyu mwenye ni marehemu Sniper, siku hiyo tarehe 2 tuko na information ni nani walikuwa wanampigia simu, mbona hawajaandika statement au wengine? Huyu marehemu Sniper alipigiwa simu na mtu mmoja peke yake, hakuna mtu mwingine alimpigia simu. Kuna yule pia waliongea na Sniper to the last minute. Tunajua mambo mengi. To the last minute kuna yule aliongea na Sniper mpaka dakika ya mwisho, na tuna habari ya kwamba mumemuita mkamwambia andikisha 1 2 3 4. We know, we have a lot of information. Na huyo mwenye aliongea na Sniper to the last minute, tuna habari ya kwamba alitumiwa pesa na deputy governor wa Meru. Hiyo pesa alitumiwa na M-Pesa ilikuwa ya nini? Mbona DCI hawajatuambia ya kwamba kuna mtu aliongea na Sniper more than 15 times that same day, na aliongea na yeye until the last minute, na alitumiwa pesa na deputy governor? Tunataka kujua. Tunataka kujua alipoandikisha statement, mbona hii kuwekwa hadharani ya kwamba kuna mtu upande ile ameandikisha statement? Ni wale tu wako upande wa gavana ndio wanaandika statement, hakuna wale wako upande ile wanaandika statement. Tunataka kuelewa. Lakini cha muhimu dunia ijue ya kwamba hapa ni siasa, na askari hawafichi, wanasema ya kwamba wamesukumwa kisiasa. Na nina kabisa nitasimama na nitaongea, na si leo peke yake, siku nyingine na nyingine nitaongea. Na kuanzia leo tumeamua kama ni hiyo siasa mnataka ichukue hiyo mlengo, tuko tayari.
Yes.
Hakuna muoga. Na ningependa CS ajue ya kwamba mimi si nominated governor, my friend.
Yeah.
I'm not a nominated governor. I'm a duly elected governor. Na tulipambana kwa ballot nikakuangusha.
Yes.
Kama unataka kuingia siasa ya Meru, jipanga 2027 tukutane. Hakuna uoga. Lakini siasa mbaya hapa Meru hautaishi kusumbua watu. Tumekunyamasia kwa muda, tumekupatia nafasi, fanya kazi ambayo umepatiwa na rais pamoja na PS wako. Tunakuelewa na tunajua hiyo njama ambayo mmeweka. Ati mnasema kwa hiyo investigation lazima muguse mtu mmoja wa familia ya governor. Lazima mtugusie moja, hata kama atatoka mbele, at least mumemguza. Ndio mumemuguza, lakini atatoka tu, maana ukweli haufishiki.
Yes.
Na kuna Mungu mbinguni. Ati msimalize uchunguzi kabla ya kuguza mmoja wa governor ama kubeba fasi. Mlikuwa mna target watu watatu, tunajua hivyo. Aidha muguze huyo ndugu yangu ama first gentleman ama Miriam. Aibu kwenu, kwa wale ambao wanatumia vitengo vya serikali vibaya. Na kwa sababu mmefanya vile ambavyo ilikuwa mapenzi yenu ya kuhakikisha ya kwamba mmepata one of the governors family ndio muweze kuandika, haitaishia hapo. Tutasukumana kotini vilivyo.
Kabisa.
Tutasukumana na mpaka mtoe ushahidi. Na kwa mimi kama gavana, kwa wale ambao wamesema gavana ni muuaji na kunitaja na majina mbili, niko na nyinyi kotini.
Hapo sana.
Nataka damages, kulipwa, na si kulipwa hivi hivi, nitalipwa. Na mimi kama gavana sitakubali upuzi tena. Leo nimeamua, na kuanzia leo ni kabati kabati, kaende kaende.
Kaende.
Kama umepewa kazi wewe ni CS, enda ukafanya kazi yako. Sijui umeleta fertilizer ngapi.
Sijui umeleta mboleo ngapi huku. Fanya kazi ambayo umepewa na rais. Kama wewe ni PS, kazi yako si kusunguka sunguka huku ukikoroga ma MCA. Fanya kazi yako kama CS na kila mtu afanye kazi yake. Nimewanyamazia ya kutosha, lakini sasa ni head on collision. Sitawanyamazia tena. Hapa nilipewa nafasi na mwananchi na kura zaidi ya 200,000 na nitasimamia Meru kabisa. Nataka kusema hivi. Namshukuru Mungu maana mmemaliza uchunguzi. Lakini kuna vijana mmekaa nao more than 2 weeks. Mmekaa na mfanyikazi wangu ndani, hata swali hamjawahi kumuuliza, mnafungia au mnabeba, mnaenda mnafungia, ni kama wanakaa kwa hoteli. Tunawauliza, mnaulizwa nini? Hakuna. Mnapelelezwa nini? Hakuna. Mnakaa na wao kuharibia watoto wa wenyewe majina. Mumeenda stage, mnachukua mwingine anaharibiwa jina, mnachukua mfanyikazi wa serikali anaharibiwa jina, mnaweka starehe kwa Nairobi. Nani atarekebisha hiyo makosa ambayo imefanyika? Ati sasa mmeachilia kila mtu, mmebaki na key suspect na kamoja ka familia ya governor, ndio sasa ionekane governor ako part and parcel. Shame on you.
Shame on them.
My family will never be involved in such act ambazo hata Mungu mwenyewe anajua. Ingine, wakati nilitoka Senate, nilisema ya kwamba naenda kutafuta peace, lakini nashindwa hii peace itapatikana namna gani, kwa sababu kila MCA ambaye anataka kuja upande wangu anatolewa kwa kamati. Kuna Frida Naitore, nominated MCA na UDA, wakati alikuja kwangu ametolewa kwa kamati. Kuna Kiroria wa Thangatha Ward, kwa sababu alikuja kwangu ametolewa vice chairman. Kuna majority leader Mawira ambaye alikuwa the impeachment mover wa the last one, akakuja akasema gavana, tufanye kazi kwa pamoja. Jana mmemtoa kwa hiyo position. Who is behind this? We want to know. Na ninataka kuambia rais ya kwamba kuna katero ambao wataharibu chama Meru hapa. Wakijifanya hawa ndio walitafuta kura sana. Kura gani? Bila hawa rais watu wanakupenda na watakupatia kura bila hawa makatero.
Kabisa. Kabisa.
Si watu wajifanye ati wako karibu na rais sana, wako na power ya kupeleka investigators this direction, wako na power ya kuamua nani atashikwa, wako na power ya kusema nani ataashiriwa, wako na power ya kusema toa majority leader, wako na power ya kudo what they want in Meru. No, not in Meru again. Na rais usidanganywe na watu wachache ambao wanajifanya hapo ni superpower, ati wako Meru hapo wanajifanya nini nini nini.
Wataleta kwa meza, hakuna.
Hata wakikuja kwa debe hao ma MPs watagaragazwa wote.
Kabisa. Akuje Meru aone.
Na kuja mwenyewe Meru uone ya kwamba wale mabroka ambao wanajifanya ni wa UDA hawana ground, hawana watu.
Kabisa.
Ni debe tupu zinapiga makelele huko juu.
Kama Rindikiri hakuna.
Unashinda hata kuweka mkutano.
Hata mikutano hawezi kujiwekea. Sasa wamechukua hiyo nafasi ya kifo ya mtoto mdogo, wanazunguka na maiti wiki mzima, wiki ingine mzima, because they cannot afford to do a public rally. Hao wenyewe mpaka watafute njia ya kujiuza kisiasa. Maana mligongwa Senate mkakuja mkakuwa idle, hamna njia ya kujiuza, sasa mkatafuta ka avenue ya kusunguka sunguka kila soko. Shame on you.
Shame on you.
Gavana wa Meru si muoga. Ukiona gavana ako hapa na watu wamempatia nafasi ya kuongoza, you are not dealing with a simple woman.
Yes.
My friend, you are not dealing with a simple woman. Una deal na mtumishi wa Mungu, mna deal na mchapakazi, mna deal na mtu anajielewa anapeleka Meru wapi. Lakini hii siasa duni ambayo umeanza kuleta Meru, hatutakubali. Ingine, kuna hao mabloggers ambao ni sponsored na wale ambao wana sponsor hizi mamedia zenu na wengine wana sponsor magazeti yenu. Juzi nimeona mmeweka First Gentleman front page. Kesho kama mnajiamini niwekeni front page. Mnalipwa, mnaweka mtu front page ati mpaka muweke jina ya governor ndio hiyo story ikimbizane ama iendeshane. Mpaka muweke governor's brother ndio hiyo story iendeshane. Maana itafika mwisho, hakuna jambo halifiki mwisho. Mtapeleka aibu wapi?
Where? Watu waache kutumika kisiasa. Watu waache kutumiwa vibaya na watu wachache ambao wanahitaji tu kukula na kujitengenezea majina kivyao. Mimi kama gavana wa Meru, number one, nitahitaji haki kama mama, nahitaji haki kama kiongozi, nahitaji haki ya familia yangu, nahitaji haki ya Sniper ipatikane, nahitaji haki ya familia yangu ipatikane. Ya mwisho nikimalizia hapa, kwa sababu mlisema ni scene of crime, governor's residence. By tomorrow lazima DCI na vitengo vingine ambavyo walisema ni scene of crime watupatie ripoti walipata nini kwa governor. Failure to that, tutaandamana kama Wameru mpaka tuitishe ripoti ya governor's residence.
Yes.
Kuna ripoti ingine wanazungusha hawa mabroga na wengine ati yule marehemu alitolewa ulimi, alitolewa macho. Tunataka information ambaye ilitolewa, anaitwa pathologist ama anaitwa nani? Aseme macho na masikio na nini kama iko intact ama iko intact, tuambiwe. Lakini porojo ingine mnazungusha, my friend, na wale sponsors sana, na sponsor tunajua ni yule aliua wa Amani, yule aliua Med.
Ah, kweli. Kweli, kweli.
Huyo ndio sponsor mkuu
Yes.
Hata ameua.
na ndio ameua hii.
Ni yule mutenderu.
Ya mwisho, wale ambao wameshikwa bado tuna habari ya kwamba wanalazimishwa kutaja majina ya watu. Tuna habari wanaenda kutembelewa, wanasema ya kwamba wanaambiwa taja mtu fulani, taja mtu fulani, taja mtu fulani, ndio tukufanye key witness, ama ndio wewe hatutakufunga, wewe hatutakufanyia anything, but at least guza huyu, guza huyu, guza huyu, maana hakuna ushahidi. Tuko na recordings ya one of your witnesses. Witness wenu mmoja ametupatia ushahidi wote, na tutaweka on air kila mtu asikie nini inaendelea kwa hii case. Ati taja huyu, taja huyu, taja huyu, taja huyu, ndio story iingiane, iweze kuingia kwa governor. Aibu kwenu,
Aibu.
aibu kwenu. Kwa hivyo kwa witnesses ambao wako kwa hii case tunajua, na sisi tutatoa ripoti yetu kulingana na ile ripoti tumepata kwao, tumewa record na tunajua wamesema nini. Jina la governor wa Meru, kuanzia wakati niliingia siasa 2013 nimetusiwa sana. Karepa ya kina Makarena, karepa ya kina Mpuru, karepa ya sijui ya kina nani, kila siku ni matusi. Matusi kwangu ni swagi. Biblia inasema ni irio cia mugendi, ni chakula kwangu. Kwa hivyo hata mkitusiana namna gani, hata mkiingia kwa mtandao, hata kwanza sikuangi huko inamaliziwa na wengine, hata mkifanya nini, mkinitusi nini, hiyo inakuanga swagi kwangu. Endeleeni. Lakini hiyo haizuii nifanye kazi yangu kama gavana na kama mama na kama kiongozi. Meru must be happy, but as from today hatutanyamaza tena. Hii timu iko hapa nyuma pamoja na mimi, hatutanyamaza.
Hatunyamazii tena.
Tutaongea ukweli na tutasema ukweli. Tulikuwa tu tunafanya ile Meru anaita kukabira. Hii kesi ifike mwisho hapa mahali imefika. Tumekabira ikafika mwisho.
Yes.
Sasa bado tunaelekea, bado tunaenda kabati kabati, sisi na
Kaende, kaende.
Tuko naomba hapa tumbamba.
Tunataka sasa haki ipatikane kwa huyo mtoto na siasa iwekwe kando. Ile wanasema ni political pressure. Hiyo political pressure mkichaji watu ambaye hawana hatia ni makosa kwa Mwenyezi Mungu. Umechafua hiyo familia, umeharibu huyo mtoto ambaye umechaji bila hatia, na ni makosa hata wewe ni mwanadamu. Nikimalizia ndio niingie kwa Kimeru. Tuko na habari ya kwamba kuna M-Pesa zilitumwa kwa simu ya Sniper. M-Pesa zote ambazo Sniper alitumiwa DCI watuambie ni nani na nani alitumia yeye pesa hiyo siku ambaye alipatana na msiba. Tunataka kujua nani huyo alitumia witnesses ambao wanapelekwa kotini ama watapelekwa kotini. Nani kiongozi wa kiserikali alitumia watu pesa na M-Pesa? Tunawajua, tunataka kuelezwa vizuri. Kwa hivyo sasa ripoti isitolewe na upande moja, itolewe na both sides. Gavana wa Meru, niko hapa mwaka huu, niko hapa next year, niko hapa mwaka huo mwingine, niko hapa mwaka huo mwingine. I will not be intimidated. Sitafinywa na mtu yoyote. Na kwa majalio ya Mwenyezi Mungu niko na nyinyi mpaka 2032.
Amen. Amen.
Na hapo sibaduki. Kwa hivyo sasa kwa Linturi, wacha kucheza siasa ya chini chini, kutumatuma ma PS, kutuma nani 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 nani, jitokezee kwa uwanja tuonane mondo kwa mondo
Mundu
kama kawaida. Kwa hivyo tunangojea kuona witnesses, tunangojea kusikia inaendelea namna gani, na kwa kijana yetu ambaye mmebeba tunasema pole, tutashughulikia familia yake na tujue ataendelea namna gani, na pia tutampatia mawakili kali sana.
sana.
Ndenda kuga na Kimiru huyo. Yes. Psychologically, mtoto kama huyu kumweka under pressure ya investigation sioni kama ni right. Wakati kuna watu wanaume ambao wametumana pesa kwa Sniper, hawajaitishwa simu zao, hawajaulizwa maswali, lakini mtoto kama huyu simu imeenda anaulizwa maswali. Tunataka kujua at what level hiyo simu itarudi ya mtoto na wamepata makosa gani na huyo mtoto. Number 2, nyinyi kama media mliweka mtoto mwingine wetu tena mkasema ni mmoja wa wale walishikwa. Mpaka saa hizi huyo mtoto ako affected na ako hospitali. Tunataka kujua haki yake itapatikana lini. Those are the kind of things that has affected my family. Na mimi sitanyamaza kama mama. Kama gavana nitaongea kiserikali, lakini hapa kama mama wa familia nataka kujua the media that reported that my first son ako under arrest na wakamtaja na majina mbili, tuko na nyinyi moja kwa moja, maana mmepatia huyo mtoto tosha ya kutosha. Yes. Wale ambao wanazunguka na mwili wakisema haki ipatikane, si haki ipatikane, wako katika siasa na biashara. Ile ni biashara yao. Wameweka pay bill, wanachukua pesa, wanajaza mafuta kwa ma MCA, zingine wanakula. Huyo mama ambaye anachangiwa pesa wakisema ni haki kwa Sniper, kitu ya kwanza tunataka ajengewe nyumba ya ghorofa. Number 2, anunuliwe Prado. Number 3, afunguliwe trust fund ya education ya watoto wake. Kama wajafanya hiyo, hawa ni wakora na wezi, wameibia huyo mama kupitia hiyo familia.
Watunzwe. Yes. Hiyo ni biashara ile.
Ni makatero na ni biashara na siasa ya bure na matapeli. Hiyo wamefungua kama biashara, wanakusanya pesa, wamechukua huyo mama, wamemficha kwa MCA fulani anakaa hapo, wanazunguka na mwili. Ingelikuwa ni mmoja wao wangefanya namna hiyo? Ingelikuwa ni mtoto wao wangemzungusha mwezi mzima. Lakini kwa sababu wanataka pahali watajijenga kisiasa, wanataka pahali watakulia, maana wamesota. Nilisikia wakisema ya kwamba hawana pesa kwa mifuko, wanatembea na OB. Sasa wamepata njia ya kutembea na pesa kwa mfuko kupitia maiti. Hiyo ya kutembea na mwili wa Sniper ni mambo mawili peke yake, biashara na siasa. Hakuna justice wanatafuta.
Hakuna.
Wangelikuwa wanatafuta justice, watoto wangapi wamekufa Meru? Watoto wangapi wamepotea Meru?
Wengi.
Huko Ndumoru na huko upande wa Tigania wangapi wanakufa? Mbona hatujaona hao viongozi wakitembea wakisema ya kwamba tunahitaji haki ya vijana wetu ambao wanakufia? Why this one? Why huyu peke yake?
Kuna MC ambaye aliuawa na ikasemekana sijui nani nani amemuua. Mbona tukiona? Hii ni siasa na biashara, na wamelaaniwa wanaozunguka na huo mwili, wamelaaniwa. Ningependa kusema hivi, Vincent Mureithi ama Supu ambaye ni key suspect hajawahi andikwa kwangu, si mfanyikazi wangu, hakuna siku amefanya kazi kwa gavana na si mfanyikazi wa county. Ni shabiki kama vile hao walio nyuma yangu ni shabiki.
Kabisa, ni kweli. Ni kama sisi.
Siku ya leo huyu mzee ambaye amesimama hapa akienda apate hatia, mchukue hiyo picha mkate, alafu muanze kuzungusha mkisema ya kwamba ni PA wangu.
Kuna.
Maana kila mtu ananiambianga tupigwe picha hapa, tupigwe picha pale. Sasa ukienda ufanye madhambi zako ama upatikane mahali fulani, nikujue mimi kama gavana. Nyinyi mnanipigianga simu na ninapigiwa simu na watu wengi. Wengine wananiambia ni madhere, nifanye hivi. Nikikutumia ngiri mbili ukienda uue mtu ama ufanye makosa nikujue.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unipigie simu saa 6 ya usiku niitike. Kwa sababu nimekuitika simu na sijui ilikuwa wapi, nikujue. That is foolishness of the highest order. Na hatutakubali namna hiyo katika hii country. This is not a banana republic. Iko na sheria. Kwa hivyo kama umenipigia simu ama nimekupigia simu, ifuatiliwe na tupate ushahidi wa kutosha. Information ambayo tuko naye ni ya kwamba hakuna mtu ambaye ako upande ule wa opposition ameandika statement. Na kama kunaye, DCI watuonyeshe. Wale ambao walitumia Sniper sim pesa, wale ambao walitumia witness wa state, pengine mwenye ataletwa pesa, wale ambao walikuwa wakicommunicate na Sniper mpaka dakika ya mwisho, tunataka kuona wameandika statement, wameandika nini.
Na wale wanasema unajua vile Sniper aliuawa.
Na wale wanasema wanajua vile, that is the key information. Wale wanasema ya kwamba wanajua Sniper alikuja, sijui akapigwa slap, akapewa huyu, akapatiwa yule mwingine, akaingizwa hapa, akawekwa kwa gari. Wale ambao wako kwa social media wakisema wanajua the process, waandikishe statement.
Tunawajua.
Tunawajua. Ni viongozi, ni Mheshimiwa Rindikiri, ni Mheshimiwa Mpuru, ni huyu mwingine ambaye ako hapa sijui nini Makarena.
Nyoka.
Hao wote washikwe waandike statement. Mbona hawajashikwa? Mbona wanaashiriwa ya kwamba hawajaandika statement na wanajua haki? Sio haki wapelekwa kwa DCI. Mbona wanapewa nafasi ya kusema? Swali lingine. Hakuna swali ya Kiswahili. Kwa uju. Oni ndi gavana wa Meru ndakirite ki kenda ntika interfere kana ntikathukie uchunguzi kana investigation iria irendereaga. Ndamua gukira ki nontu indiraigagua na aria barengete. Indiraigagua kuma mantu jau jakuthithika na aria barengete. Ndienda kuuga uu, twina nja yakwa twauga tutiaria monka mantu jau jakinya mwisho. Na naru ingukatha Ngai nontu ijakinyire mwisho. Kiri antu baria.